Kama ilivyo ambavyo mwenye pesa anatafuta biashara ya kufanya na mwenye biashara anatafuta mtaji wa kufanyia biashara. Hatujawalika tu mje msikilize, tumewalika mje mwaze na mwanze mchakato aidha wa kuanza biashara au kuongeza biashara. Mimi nimetimiza mwaka mmoja kwenye huu mkoa, na ndani ya mwaka wangu huu mmoja ambao nimetimiza tangu niteuliwe, nimeziona fursa nyingi sana, fursa ambazo kwa mtu ambaye akiamua kuwa serious kubadilisha maisha yake ni jambo jepesi tu. Ukiwaambia hivyo watu wanahisi unawatania. Kwa mimi mwenyewe nimeanza kufanya biashara, ili nikiwa nasema huku na kuonyesha hela nazotengeneza, inaweza ikakuchochea ikakupa na hamasa na wewe kufanya biashara. Kwa kuwa Daktari Samia Suluhu Hassan katengeneza fursa nyingi na kapelekea tuwe na miradi mingi mikubwa, swali langu, je, miradi hii wananchi wanaijua au tunajua sisi tu viongozi? Yaani AFCON kweli wanakuja, lakini namna gani watu wa Arusha tunapata pesa kutokana na hiyo AFCON? Kwa sababu hilo jambo lazima tuje tujadili ili tuitafute pesa ilipojificha hapo katikati na wananchi wa mkoa wetu waipate. Kila mtu kimuona anasema utalii unalipa. Nini utalii unalipa? Mama kafungua fursa. Lakini wengi wao wanaishia kwenda benki, wanachukua mkopo, ananunua magari. Je, wizara ituambie kwenye sekta ya utalii eneo pekee ni la kununua magari na kujenga vyumba, au hapa katikati kuna fursa nyingi zilizokaa na watu hawazijui? Leo hii Daktari Samia akatupelekea umeme kijiji mpaka kitongoji. Tafasiri yake ni kwamba tumeongeza idadi ya watumiaji wa pasi, lakini pasi hatuna kiwanda, kishakufa na watu wanaagiza pasi kutoka nje. Je, hiyo sio fursa? Kwa nini tunajazana kwenye eneo moja tu? Mnamwona fulani anatengeneza hela nini, kaanzisha kiwanda cha maji. Sasa idadi ya viwanda vya maji viko vingi kuliko viwanda ambavyo bado hitaji lake kama nchi ni kubwa. Angalia idadi ya watu wanaonunua magari kila kunapokucha. Angalia bandari yetu ya Dar es Salaam inaposafirisha magari kwenda kwenye nchi zetu jirani. Swali ni moja tu, tunanunua magari na matairi tunanunua kutoka nje, wakati hizo zote ni ajira ambazo zilipaswa ziwe ndani ya nchi yetu na vijana wa mkoa wa Arusha wawe sehemu ya kunufaika. Kwa ndugu zanguni, leo Arusha Economic Forum tunataka tuangazie maeneo ambayo tunaweza tukabadilisha maisha yetu, lakini pia tukaongeza nafasi kwa vijana wa Arusha, wa Tanzania na nchi ambazo ziko tayari kuja kuwekeza ili tuweze kufanya vizuri zaidi.